Kutunza mazingira ni jambo la msingi kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Ndio maana nchi nyingi zilizoendelea suala la utunzaji wa mazingira wanalipa kipaumbele katika nchi zao. Kwa upande wa serikali ya Zanzibar imeweka kipaumbele utunzaji wa mazingira, hususan mazingira ya baharini, kwa kuanzisha idara ya hifadhi za bahari ambayo inashughulikia kudhibiti matumizi mabaya ya mazao ya baharini, kama anavyoeleza mkurugenzi wa hifadhi za baharini Dr. Makame Omari.
Kama tutaweza kuhifadhi, maendeleo yatakuja kwa haraka haraka sana, kwa sababu bahari yetu ina mazao mengi, ina samaki wengi wa kuweza kutuletea manufaa ya jamii yetu ya sasa na ya baadaye. Ndio maana serikali yetu ya awamu ya 8 kuona hivyo ilivyokuja, tuna wazo la uchumi wa bluu, ikaunda hii idara ya hifadhi za bahari, kwa sababu kabla ya hapo, kama mnakumbuka, kulikuwa kuna idara moja tu ya uvuvi, ndani yake kuna kitengo cha uhifadhi wa bahari. Lakini kwa sababu serikali imeona umuhimu wa kuhifadhi mazingira ya bahari, ndio maana ikaamua idara ile moja kuivunja ikawa idara mbili, kwamba nao sasa hivi tuna idara ya uvuvi na tuna idara ya hifadhi za bahari. Kwa nini wameweka idara ya hifadhi za bahari? Kutilia mkazo uhifadhi wa bahari yetu, kwa sababu ili tuweze kuendelea kwenye uchumi wa buluu, ili tuweze kuendelea kwenye shughuli zetu za mwani, za chaza, za kufuga majongoo, lazima tupige vita uvuvi haramu.
Hatua hizo zinachukuliwa kwa kutoa elimu kwa wavuvi juu ya athari za uvuvi haramu pamoja na kuwakamata wavuvi wote wanaovua uvuvi haramu, kama tunavyowaona wafanyakazi wa idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini wakiwakamata wasiofuata sheria za uvuvi. Hali hiyo ya uvuvi haramu imekita mizizi katika kisiwa cha Tumbatu, jambo ambalo limekuwa kero kwa wakazi wa kisiwa hicho, kama wanavyoeleza katika vikao tofauti na uongozi wa idara ya maendeleo ya uvuvi ilipokutana na wakazi hao kwa ajili ya kuangalia changamoto ya uvuvi kisiwani humo.
Pwani ndio tuyotegemea kijamba cha kulelea watoto, lakini kila siku wana wang'ambo na vyombo wanafika mpaka majumbani wanavua. Je, tutafanya nini suye?
Kama kazi zetu za kuchokola pweza kule baharini tunakwenda tukachokola maji ya humu milundini, kuna watu wana mabunduki na mishare mle tunamotenda suye ndo anamokuja veo huwika madaru pale wakayapaki chini ya diko wakachelea na mabunduki yao na mabomu. Je, sio tutafanya kazi gani?
Wajuya tunapotega mwani huja katega javu lao. Sasa mwani wetu huwa wanavuta kamba yao, wanauvuruga kamba, wanachukua mwani wanautupa. Sasa hili linatuumiza.
Je, serikali inachukua jitihada gani katika kutatua matatizo ya wavuvi hapa nchini? Swali hilo linajibiwa na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini Dr. Salum Sud Ahmadi.
Serikali iko kwenye hatua ya kutafuta wawekezaji ambao watajenga viwanda vya kusarifu mwani, lakini vile vile na viwanda vya kusarifu samaki. Kwa sababu tunajua tukishawawezesha watu, huu mzigo utakaovunwa unaenda wapi? Tutarudi pale pale, hatuna soko. Serikali inaamini kwamba usipowawezesha wavuvi, ukawapa elimu, na hapa nikisema wavuvi, jamani, sio wavuvi tu peke yao, watumiaji wote wa bahari, mkulima wa mwani, anayelima majongoo, anayechokoa chaza, anaoenda kutanda dagaa, hawa wote kwa ujumla wake tunasema kama ni wavuvi. Hawa watu usipowapa elimu, ukawatafutia soko, ukawawezesha, bado uchumi wa bluu haujafika sehemu ambayo inatakiwa ifike. Kwa hiyo hilo serikali inalitambua, na ndio maana kupitia wizara yetu ya uchumi wa bluu na uvuvi tukaja na mpango maalumu wa kuwawezesha wananchi kiuchumi kutokana na kipato cha baharini.